رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين وعباد الله الصالحين. عباد الله، أيها المؤمنون والمؤمنات، أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa taufiki kwa mara nyingine tena tumeipata aljumua ya leo. Jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo adhimu, kwa sababu aljumua ni siku ambayo Waislamu tunajumuika pamoja, ambao tunakuwa tumetoka misikiti mbalimbali, tukawa chini ya bendera moja, chini ya imamu mmoja, na hapo tukawa tunapata maelezo ya dini yetu, tukawa tunakumbushana Uislamu wetu kwa pamoja, na baadaye tukarejea makwetu na kupeleka yale tuliyoyapata msikitini kwa ndugu zetu na kwa jamaa zetu na kwa watu wengine ambao hawakuweza kupata bahati ya kufika kwenye salat aljumua. Tunamshukuru Allah kwa neema hii. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na pia swala na salamu zifike kwa ali baiti Rasulillahi al-athhar, pia zifike kwa masahaba wa mtume waliowema na kwa waja wa Allah watenda mema. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na pia mimi najihusia mwenyewe kuwa na takwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tukifanya hivyo mambo yetu yatanyoka na mambo yetu yatakuwa ni sawa kabisa, na tutapata malipo mema kwa amali zetu, kwa ibada zetu na kwa matendo yetu mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya aljumua yetu ya leo ni al-ukhuwatul islamiyya, udugu wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Al-Hujurat aya ya 13 anatukumbusha jambo hili ambalo ni kubwa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia, enyi watu, watu wote, awe ni mtu wa Tanzania, wa nje ya Tanzania, ni mtu wa bara hili la Afrika au nje ya bara la Afrika. Allah anasema, enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mtu mmoja ambaye ni mwanamume na mwingine ni mwanamke. Na baada ya kukuumbeni Tukakuwekeni mahala maalum ambapo tumetayarisha kwa ajili yenu. Waja'alnakum shu'uba, tukawafanya nyinyi ni watu wa mataifa mbali mbali. Kwanza tunayapata haya mabara tulionayo. Hawa watu wengine watakaa bara la Afrika, hawa wengine watakaa bara la Ulaya, na hawa wengine watakaa bara la Asia, na hawa wengine watakaa Amerika Kaskazini, na hawa wengine watakaa Amerika Kusini, na hawa wengine watakaa bara la Australia na New Zealand na kadhalika. Tena katika haya mabara haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala, anasema nimekufanyeni pia kabaila, mkawa na makabila mbali mbali. Allah anatuambia ametuwekea sisi mataifa mbali mbali tuwe nayo sisi, tujulikanwe kwamba huyu ni wa taifa hili, huyu ni wa taifa hili, katika ardhi moja, katika mahala pamoja. Ardhi hii ni mali yenu nyie wote, mshirikiane, msaidizane kuishi juu ya huu mgongo wa ardhi kwa salama na amani. Na pia mkawa nyinyi katika makabila mbalimbali, makabila meupe, meusi, ya watu warefu na watu wafupi, kama wale mbilikimo waliokuwa katika misitu ya Kongo, wafupi wote binadamu. Hayo yote si chochote kitu, litaarafu. Hayo yamefanywa namna hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nimekuwekeni katika muundo huo, si kwa jambo lingine la kwamba huyu mweupe ajidai kwa mweusi, mweusi ajidai kwa mwekundu, na yule hivi la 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 la, mrefu ajidai kwa mfupi na kadhalika. La, mimi nimeweka mambo hayo litaarafu, ili muweze kujuana. Huyu anatoka taifa fulani, huyu ni wa kabila fulani, huyu ni fulani, na yule ni fulani, na huyu ni wa ukoo fulani. Bas. Na wala sio kwa kujifahari kwenda mimi natoka taifa kubwa, mimi natoka kabila kubwa, mimi natoka katika watu wenye vifua vipana na mapua marefu na kadhalika. Hapana. Litaarafu, nimelifanya jambo hili mimi kwa hikma za kiungu ili muweze kufahamikiana. Nikionekana mtu mimi mweusi mahala popote duniani, najulikanwa kwamba huyu bwana anatoka bara la Afrika. Bas, ni kitambulisho changu huu weusi wangu. Na wewe weupe wako vile vile ni kitambulisho chako tu cha kujua kwamba huyu bwana ametoka India, ni Muhindi, ametoka Asia, ni Mwarabu, ametoka Arabuni, ni mzungu, ametoka Ulaya na kadhalika. Bas, Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, yule ambaye yani ni mwenye hadhi, mwenye heshima, mbora miongoni mwenu ni yule ambaye ana takwa, ana uchamungu. Takwa, uchamungu hauji kwa sababu unatoka taifa fulani limeendelea au halikuendelea, liko Afrika au liko Ulaya. Hapana, si hivyo. Takwa ndiyo ambayo inayompa mtu nafasi katika jamii, katika ulimwengu huu tunaoishi. Takwa yako ndiyo ambayo itakupa nafasi kwamba wewe ni nani, kwa kiasi gani wewe unamjua muumba wako aliyokuumba, na kwa kiasi gani unatekeleza maagizo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi na kwa hisia na mvuto wa hali ya juu bila kushurutishwa. Takwa ndio ambayo inakuweka hapa, si wewe ambaye wallahi kutekeleza ibada ya Allah kwa mbinde, kwa ngumi na mateke, watu wananuniana, halafu ndio ibada ya Allah inatekelezwa. Hapana, we mwenyewe unajitangaza wazi wazi, mimi jamani ndiyo huyo, takwa bado. Kwa hivyo Waislamu tuna kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba tunakumbushana ili tuweze kufikia hatua ya takwa. Watu wakishakuwa na takwa, hakuna kusukumana, hakuna kununiana, hakuna kukasirikiana. Watu wanakuwa na mapenzi makubwa. Anaingia msikitini, machozi yanamtoka, analia, Anasema ya Rabbi, hii bakhti niliyoipata ni bakhti kubwa sana, sijui kama nitaipata tena. Wewe unapata bakhti ya kuja msikitini, mahala ambapo wewe umepewa nafasi ya kuwa ni mgeni wa Allah, umepewa nafasi ya kumwomba Allah chochote unachokitaka, kujuta mbele ya Allah kwa mizigo mizito uliyoibeba, halafu unakuwa na macho makavu, huwezi kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuiona hii neema ulioipata na ukamwonea huruma yule ambaye kajichelewesha. Wallahi anakaa dakika mbili, aljumua imekwisha, naondoka. Huyo ni wa kumuonea huruma, kwa sababu mambo kama haya, kama tayari takwa imeshaingia ndani yako, shekhe, wewe huna matatizo. Ibadur Rahman, waja wa Allah ni wale ambao yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ibadallah, hivi ndio tunatokikana sisi tuwe juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, tuwe wanyenyekevu. Acha hasira, acha kumsukuma mwenzako ya mumin, acha kumpiga mwenzako ya muslim, acha kumtukana ndugu yako ya muslim. Uwe mnyenyekevu, uwe na mapenzi, uwe na huruma. Qur'an ndivyo inavyotuambia, ruhamau bainahum, Muhammadun rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau ala al-kufar ruhamau bainahum. Hii ndio tabia, hii ndio hali ya mumin, anakuwa na huruma na ndugu yake mumin. Wewe unapoamrishwa jambo la heri hutaki, na si hivyo tu, na maneno makali unatoa. Wewe Ibadur Rahman huna unyenyekevu, huna khushuu, huna mapenzi, huna mapenzi wala mawada wala mvuto ukavutika na vitu ambavyo vinavyokukaribisha kwa Allah. Taqwa, tukumbushane jambo hili. Tukishakuwa na takwa, basi wallahi hapa juu ya mgongo wa ardhi hakuna haja ya polisi. Nakwambia ni kweli ndugu zangu Waislamu, muminun, binadamu sisi kama kweli tutakuwa tunayo takwa ndani yetu, tunamcha Allah ukweli wa kumcha, tunamuogopa Allah ukweli wa kumwogopa kwa namna ya mapenzi na heshima, tunatekeleza kanuni na sheria alizotuwekea. Wallahi hakuna haja ya kuwa nyuma yetu yuko mtu ambaye amebeba bunduki anatizama usalama wetu. Hapana, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni assalam, ni amani. Unapokuwa wewe unatekeleza yale yote ambayo Allah amekuagiza, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo wewe unapokuwa ni mtu wa amani, na jirani yako naye anapata amani kutoka kwako, na mwingine hivyo hivyo, taifa zima linakuwa ndani ya amani, furaha, salama, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'ani, litaarafu, mataifa haya na rangi hizi tulizopakwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa jambo lingine lolote lile isipokuwa ni jambo la kufahamikiana, na pia ni jambo la kujua utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote baba yetu au babu yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa na kadhalika. Sasa tizama Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujuzi wake, kwa nguvu alizonazo na kwa rehema zake, watu tunatoka baba mmoja mama mmoja, lakini huyu akatoka mweupe, yule akatoka mweusi, yule akatoka manjano, na yule mwingine akawa mwekundu na kadhalika. Hapa ni mahala pia pa wewe binadamu kutafakari na kutizama kweli kwamba wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza. Inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu ana elimu nyingi, ana ujuzi mwingi, anajua mambo mengi. Na haya machache tuliyoyapewa ambayo tunahangaika nayo hapa duniani, tunarusha ndege angani, tunaendesha meli ndani ya bahari, gari moshi, gari na nini kadhalika, mabasi.
Wallahi ni kitu kidogo. Tunapandisha juu kabisa katika anga za juu maroketi kwenda huko mwezini na kwenda kwenye sayari mbalimbali. Hizi kwa ilmu alionayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kiduchu kidogo, wala si chochote kitu wallahi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anatukumbusha tuwe na mapenzi, tuwe na mshikamano ili tuweze kupata takwa na ili tuweze kwenda mbele katika kupeleka la ilaha illa Allah. Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man akha akha fillah rafa Allahu lahu darajatan fil janna la yanaluha bishay'in min amalihi. Wewe Muislamu ukipata bahati ya kumpata ndani ya Uislamu wako ndugu, ukaunda ukatengeneza ukapata ukhuwata alislamia bainaka wa baina akhika, mkawa na udugu islamia, udugu wa Kiislamu, la ilaha illa Allah imewaunganisha pamoja, mkawa ndugu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, rafa Allahu lahu daraja, Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua hatua, daraja. Na hii daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayokunyanyua si hapa kwenye mgongo wa ardhi tu peke yake, kwamba unapata mahusiano naye, unapata maelezo na ukaribu naye na kadhalika, mnasaidiana kwa mambo ya kheri na kadhalika. La, hat fil janna, huko pia ndani ya aljanna, ndani ya pepo, mnaingia ndani ya pepo mkiwa ni ndugu, kama udugu wenu ule alislamia mlioutengeneza na kuunda mkiwa hapa juu ya mgongo wa dunia. Ya ummata Muhammad, neema hii ya kutengeneza udugu wa Kiislamu baina yetu sisi Waislamu, tukawa na udugu wa kweli wa kweli, udugu ambao Mtume anatuambia tunakwenda nao mpaka fil janna. Mnataka nini tena ya muumini? Mwenyezi Mungu akupe nini ya muumini? Unaambiwa kuunga udugu kati yako na ndugu yako Muislamu ni daraja ambayo inakupaisha, unakwenda juu kabisa, hatimaye wallahi unashuka ndani ya aljanna na yule ambaye mlokwisha weka udugu. Unataka Mwenyezi Mungu akupe nini? Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik, atupe ikhlasu ya kweli, atupe takwa ya kweli, ili tuweze ni wale kuwa watu ambao tunaosikiliza kisomo cha Qur'an, mafundisho ya Qur'an, maelekezo ya Mtume tukayafuata kikamilifu kabisa, na ili tuweze kupata taufiki ya kuweza kuwa ni katika wale ambao wanapata takwa, ili mambo yetu yawe ni ya kheri, na ili sisi tuwe ni watu wa kupigiwa mfano juu ya mgongo wa ardhi, kwamba ukitaka salama na amani, furaha na kadhalika, basi hupatikana ndani ya Uislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah أيها المؤمنون أيها المسلمون أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislam, katika mwendelezo wetu wa ukhuwatu islamia, udugu wa Kiislamu, tunaisoma hadithi moja tu ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo hadithi hii inatupa nguvu, inatupa hadhi na inatupa mori na hamasa kudumisha na kupata Mafundisho yake, ili tuweze kuwa ni watu wenye neema fi dunya wal akhira, na kuonekana sisi ni watu ambao tunaofuata kisawa sawa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almu'minu kufuul mu'min. Mumin, mtu ambaye anamwamini Allah, mtu ambaye amekubali la ilaha illa Allah, huyu mtu kwa ndugu yake ambaye na yeye vile vile ni mwenye imani kama hiyo ya kumwamini Allah, kufu ni kufu yake, ni mwenzake, ni ndugu yake, washirikiane, wasaidiane na kwa hakika wahurumiane. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuonyesha kwa vitendo namna gani tunavyoweza kuweka udugu wa Kiislamu. Waislamu sisi wote tunajua Bilal al-Habash, muadhini wa Mtume, alikuwa mtu mweusi. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimchagua Bilal al-Habash kuwa ndio muadhini wake. Jambo hili ndugu zangu Waislamu ni jambo kubwa. Bilali yule katoka kwao mbali kenda Arabuni, kaukubali Uislamu hatimaye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa hekima alizokuwa nazo anampa nafasi kubwa Bilali ndani ya Uislamu, mtu mweusi, kwa sababu binadamu kwa kawaida tunakuwa na mambo ambayo tunapokuwa tunaiona rangi nyeusi tunakuwa na tafsiri mbalimbali mbali mbali, zingine za hovyo hovyo tu hazina mashiko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaondoa fikira zile, anaondoa mambo yale, anamwambia Bilal al-Habashi, wewe utakuwa ndio muadhini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ampa nafasi Bilali kutoka Afrika. Vile vile alikuwepo sahaba mkubwa mzungu Suhaibu Arrumi, Mrumi, naye alikuwa ni katika watu kabisa wako mstari wa mbele, na Mtume amempa nafasi yake pale. Mtu mweupe huyo, tizameni rangi za changanywa hapo. Yuko Bilali Afrika, yuko Suhaibu Arrumi mzungu, na vile vile Salman Al-Farisi kutoka Iran, Mfurs. Mtume anatufundisha namna gani tunaweza sisi tukawaunganisha watu wa rangi mbalimbali na matabaka mbalimbali wakawa pamoja chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Ndugu zangu Waislam, Zaid bin Haritha, ndugu zangu, alimuoa Zainab ambaye yeye min sayyidati Qurashia, Zainab binti ammati Muhammad, yule ambaye ukoo wake Zaid bin Haritha kwamba una asili ya watu weusi na kadhalika, au haidhuru, ni mtu ambaye ni kapuku, hana kitu, si pesa wala nafasi ya nasab, lakini anakuja kumwoa Sayyidata Qurashia Zainab binti ammati Muhammad. Mtume anatufundisha hapo, anatupa darasa ndugu zangu Waislamu. Na mwisho ninakumbusheni ndugu zangu Waislamu, alikuwepo Mwafrika mmoja anaitwa Jubair al-Afriqi. Enzi za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa ni fakir maskini wa kutupa zaidi ya kapuku, ndugu zanguni, Yatazawaju min Zulfa, akamoa Zulfa ambaye alikuwa yeye ibnati ahadi al-asriya walwujahaa, alikuwa ni binti ya mmoja wa matajiri wakubwa na watu ambao wana nafasi kubwa katika familia ya pale Arabuni ndani ya Makuraish. Jubair al-Afriqi wallahi anamuoa binti yule kutoka familia tajiri na familia yenye nasabu kubwa ya Kiquraish.
Mtume anatufundisha namna gani tunaweza kuunganisha jamii mbalimbali ili kuweza kuweka udugu wa Kiislamu. Udugu wa Kiislamu hauna mipaka, udugu wa Kiislamu hauna rangi, udugu wa Kiislamu hauna kimo kwamba huyu mrefu huyu mfupi. Udugu wa Kiislamu hauna mkoa wala wilaya wala nchi. Udugu wa Kiislamu ni udugu wa kuenea dunia nzima. Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zangu Waislamu kufata nyendo za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ili tuweze kunala saada fi dunya wal akhirah. Almu'minu kufu almu'min. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المصطفى. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل وسلم على الإمام الزكي علي بن أبي طالب المرتضى. اللهم صل على محمد وآله. وصل وسلم على بنت رسول الله، بضعة رسول الله، سيدة نساء العالمين فاطمة البتول. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل وسلم على الإمام الحسن بن علي المجتبى. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام الحسين سيد شهداء كربلاء. اللهم صل على محمد وآله. وصل وسلم على الإمام علي بن الحسين زين العابدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل وسلم على الإمام محمد الباقر. اللهم صل على محمد وآله. وصل وسلم على الإمام جعفر الصادق. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام موسى الكاظم. اللهم صل على محمد وآله. وصل وسلم على الإمام علي الرضا. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام محمد الجواد. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام علي النقي. اللهم صل على محمد. وصل وسلم على الإمام الحسن العسكري. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على الإمام محمد المهدي القائم المنتظر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.